Tuko na Rema Stereo. Tuko na Rema Stereo. Tuko na Riyama Ali.
Yeah.
Damwani Riyama Ali.
Damwani.
Au sio eh?
Ah.
Lakini lengo la Rema Stereo pamoja na Damwani ni usiku mwema tu.
Yeah, usiku mwema kwa kila mtu.
Yeah.
Usiku mwema. Haina noma, karibu sana Rema Stereo.
Shukran sana bro, shukran sana.
Hivi Leo Mysterio maana yake nini? Imetoka wapi?
Leo ni Leo Mysterio.
Leo Mysterio imetoka wapi?
Leo ni kwa sababu ni nyota yangu, nyota yangu ni ya Simba, kwa hiyo ni Leo imesimama pale.
Okay. Lion.
Mysterio ni kwa sababu naweza kuswitch kufanya mziki wa design yoyote kwa mimi ninavyoweza.
Okay.
Na 24/7 ni siku yangu ya kuzaliwa, tarehe yangu ya kuzaliwa na mwezi. Kwa hiyo ni kwa mimi nimeweka AKA kama ni masaa 24 ndani ya siku, ndani ya siku 7, kama hapa ni 24 Pro na mimi ni 24/7.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo combination imetik kabisa.
Au sio? Combination mmependeza sana Damwani.
Yeah.
Asante.
Shukran sana.
Mbona umekaa mbali ya mic Damwani?
Sana.
Mimi nimekaa mbali.
Sogea hivi kiti mpaka ukae karibu na huyu bwana.
Haya. Waja nayo hayo.
Analinda, analinda, analinda.
Bwana Riyama bwana, mpaka mkae karibu. Mambo vipi Damwani?
Mambo poa.
Umependeza sana. Unajua mimi sijawahi kuzoea kuona katika hizo kodi.
Asante.
Ni Leo amekuchagulia au vipi?
Ah, mimi mwenyewe.
Ah, wewe mwenyewe.
Ehe, ila kanambia huko tunakoenda Bishosti leo sio sehemu ya vitenge wala kanga.
Nakwambia bwana huko tunaenda kidogo tuwake.
Yeah.
Yeah.
Maana kwengine nilimkazia kazia kidogo, leo nikasema ngoja niregeze.
Okay. Leo tangia mwaka 2011 kama sijakosea ndio ilikuwa mara ya mwisho kuwa busy kwenye muziki.
Yeah, haikuwa mara ya mwisho lakini
Yaani kuwa busy kufanya hiki ambacho kama umekifanya sasa hivi media tour nini nini nini.
yeah.
Ni baada ya kuingia kwenye ndoa ilikuwa kidogo imekupa break ya kufanya muziki au nini kilikuwepo hapa katikati?
Hapana, nilichokuja kugundua baadaye ni kwamba watu wengi walinipokea kwa kipindi kile, lakini hakukuwa na impact kubwa, lakini wengi walinifahamu pale kipindi kile. Lakini 2011 ni kipindi ambacho mimi nilikuwa na hustle katika muziki, ndio naanza sanaa yangu.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi waliweza kugundua kipaji changu, lakini nadhani muda haukuwa sahihi. Ndio maana hata watu wanavyosema kwamba kwa sababu nilioa ndio maana nilikaa kimya. No, ni kutokana na kwamba kulikuwa na changamoto. Mimi nilikuwa bado natafuta njia yangu.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwa katika ile piki ambayo watu walikuwa wanaitaka, lakini labda walihisi hivyo kutokana na kwamba mke wangu naye ni superstar, anafahamika.
Yeah.
Kwa hiyo walipoona niko na yeye wakajua basi nitatumia njia hiyo labda kutoa nyimbo zangu sasa, labda kama vile kutafuta kiki juu yake.
Okay.
Lakini hapana, sisi tuliishi maisha yetu ya kawaida huku tukiangalia kila mmoja na nafasi yake alipo na jinsi gani ambavyo tutasaidiana kwenda mbele kwa uhakika.
Okay.
Maanake hivi vitu vinataka pia maandalizi. Hata kama unajua unaweza ukawa unajikuta unatupa tu nyimbo lakini haziendi kokote.
Yeah. Yeah.
Sasa ile pia inarudisha nyuma. By the way, studio tunayo inajulikana. Kwa hiyo muda ambao nimekaa kimya, sio nilikuwa nimekaa tu kimya, lakini nilikuwa na record pia.
Yeah.
Pia huku tukiangalia ni jinsi gani kwa nilipo tunaweza tukajisogeza kwenda Turu.
Trap na ubunifu ambao ulikuwa vizuri sana. Nataka kufahamu why Dupi, kwa sababu mlisoma wote, kwa sababu ni ndugu yako, au unahisi Dupi ndio anakupatia sana?
Dupi, kwa sababu unapozungumzia Uprise Music unazungumzia mimi na Dupi. Yaani ile movement ilianzishwa na mimi na yeye.
Yeah. Okay.
Lakini baadaye mimi nikaanza kujichanganya na wadau zaidi. Yeye alikuwa yuko studio zaidi akimaster fani yake.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo Uprise Music ni nyumbani, na Dupi ni mtu ambaye nimesoma naye toka tuko shule ya msingi darasa la 4 mpaka leo almost miaka 15.
Yeah. Right.
Umepitiliza hadi urafiki ni undugu sasa hivi. Kwa hiyo mimi kufanya kazi ya Uprise Music ni kwa sababu nafanya kazi kuonyesha kilichokuwepo kwetu kabla hakijatoka nje.
Yeah, sure.
Watu wanamfahamu Dupi sasa hivi kwa upande mwingine kwa sababu anafanya kazi na watu wengi, lakini wanaotufahamu sisi wanajua tulianza kuwa tunaenda kupiga biti nyumbani kwa watu.
Yeah.
Hatuna hata kompyuta, mpaka tunakuja tunagawana majukumu kwamba hatuwezi wote kupiga biti afu hakuna mtu wa kuchania.
Mm.
Itabidi mimi niwe nachana kwa kuwa mimi nilikuwa natoka kwetu naenda kwao, afu ndo tunatoka kwao tunaenda kutengeneza biti. Ilikuwa ni safari ndefu kwangu.
Yeah.
Mimi nikaona bora nibaki na tu zile biti alizotengeneza tu mimi nichane, na ndo hivyo ikawa. Lakini mwanzo wote tulikuwa tunapiga beat na wote tulikuwa tunachana, japo sijaacha ku produce, lakini nimebase sana zaidi kwenye kuimba.
Okay. Yeah. Kwenye muziki. Riyama, nataka kufahamu dada yangu, haikukutisha kudate na msanii wa Bongo Flava kwa sababu tayari kushakuwa kuna story nyingi kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava hawajatulia, hawajafanya nini, lakini wewe Riyama sio mtu wa makuu, sio mtu wa matashtiti, sio mtu wa nini.
Yeah.
Hukuogopa kusema huyu kijana naenda kudate naye atanisumbua?
Sikuogopa kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii pia.
Yeah.
Ingawa mimi ni msanii wa kuigiza, lakini Tuseme ni kitu kile kile ambacho wote tunafanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama ni mashabiki, ana mashabiki na mimi na mashabiki. Na kama inavyojulikana, msanii wa kiume mashabiki zake wanawake na msanii wa kike mashabiki zake wanaume.
Yeah. Yeah. Ndo hivyo.
Lakini unapompenda mtu usimjaji kwanza, sababu ukimjaji utakuta mapungufu mengi, kwa kuwa si binadamu tuna mapungufu.
Yeah, sure.
Na hata ikatokea bahati mbaya ameteleza, utasema si nimesema ndo yale yale.
Yale yale.
Lakini kuna wanaume au wanawake wengine wala sio wasanii, lakini ni vurugu mechi unasema.
Bwana.
Kwa hiyo mimi sikufikiria hicho. Nilimwangalia yeye kwanza, sikuangalia kazi yake. Na kiukweli tunafanana na Leo, tuko kama mapacha tabia zetu. Kwanza nimemkuta kwao. Na yaani kuna kitu iko nikikwambia utacheka hichi.
Woza! Amen.
Yaani na wakati namtafuta Leo Mbagara, ni kuna mtu nikamuuliza tutafanya naye movie, aitwa Kazembe.
Yeah.
Kumbe ni majirani bwana.
Bwana anakaa naye
Alafu na mama zao ni marafiki ndugu toka zamani.
marafiki.
Yaani kama umeona, lakini yeye hajui.
Unaulizia kodi wewe vipi yule
Nikamwambia bwana kuna mtoto anti yangu yani anampenda kweli, yani mimi sielewi, unajua mahusiano.
Kumbe wewe ndo unampenda.
Kumbe na akanambia bwana yule mtoto bwana yule miayusho kweli, yani yule anashinda kwao tu. Niliona kweli kuna ulazima mimi wa kuendelea kukaa nyumbani, kwa sababu nitakapokosea tu kidogo mama yangu atanirudisha nyuma, ataniambia RIYAMA, nini sasa mwanangu nafanya?
Yeah.
Ya kweli.
Unavuka mipaka.
Mhm.
Hasikukulea hivyo, familia yako haina maadili hayo. Kwa hiyo mimi kwangu nilikuwa naona faraja kukaa nyumbani.
Na ulimuonea wapi Leo mara kwanza?
Magomeni Kagera Friends Corner.
Ilikuwa kuna issue gani?
Uh-huh.
Issue ni nyingi mjini hapa.
Oho.
Issue ni nyingi, lakini huwezi amini wakati tunaonana miaka 15 iliyopita.
Yeah.
Mm.
Yani kiukweli kabisa kutoka kwenye moyo wangu, mimi huwaga naogopa kusema uongo wa kupitiliza. Kuna uongo wa kujenga, unajua baadaye hata ninaweza nikasema Mungu nisamee pale nilijiongelesha, niliongopa,
Yeah, sure.
Niliteleza.
niliteleza. Lakini kuna ule uongo ambao unasimamia kabisa na unahakikishia watu. Ukiwa wa uongo baadaye wewe mwenyewe ndio utakukosti, kwa sababu anayetoa hukumu ni Mungu, sio binadamu.
Yeah. Inakuja na kula kwako.
Ni kweli.
Kweli kweli kweli.
Umeona?
Mm.
Lakini kiukweli kabisa nilivyomuona tu Leo ile ameinuka hivi tamu yake anambia shikamoo.
Shikamo hiyo vipi?
Lile jicho, kipindi hicho bado ana miaka 15 Leo.
Alikuwa bado mdogo mdogo.
Bado yuko skuli.
Hapo sawa.
Yuko mabanda bado shule. Basi huwezi amini alikuwa kainama hivi, nikamwambia hebu tukuone babu kama wewe. Basi akanitazama hivi akaniambia shikamoo, nikasema mwanangu alifanya pa.
Kuone.
Lakini sikuwa na wazo jibaya.
Ukashtuka.
Mhm.
Yeah, sure.
Wallahi, yani huwezi amini.
Yeah.
Lakini tu moyo wangu tu ulinifanya hapa, kumbe ile ni sign Mwenyezi Mungu alikuwa ananionyesha bila mimi kujua huyu ndio
Yeah, kwamba hapa penyewe kuna
Mhm.
mumeo.
mahabati hapa.
Ndio.
Ehe, lakini utapita njia mpaka kufika kwa huyu.
Yeah.
Itakukuta kazi.
Basi vigelegele sana kidogo. Wala msikilizaji, msikilizaji wa Bang kupitia 90.0 TBS FM. By the way, tuko na dada yangu RIYAMA Ali, lakini tuko na Waji na mwanangu, kaka yangu, ndugu yangu Leo
Yeah.
Mhm.
Mysterio kaja kutu bless na usiku mwema, lakini hapo amekuja nyumbani kwa ndugu yao.
Kabisa.
Kwa hiyo acha wajiachie, wajitakase, alafu usiku mwema
Mhm. Yeah.
Yeah, kabisa.
tutaisikiliza hata mara ya tatu leo. Haina shida, iko
Kabisa, kabisa.
Mara ya tano kabisa.
nyumbani kwake. Sali.
Okay.
Limepita hilo.
RIYAMA, kwenye ngoma ya Mysterio Usiku Mwema umekuwa unajua mistari yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni mstari gani ambao unaupenda sana? Yaani unaukubali kwa mara ya kwanza mume wako akikusikilizisha ile nyimbo ulisema da, mume wangu mstari naupenda sana yani.
Yaani mistari iko mingi lakini moja.
Mmoja tunataka. Mhm.
Haki ya Mungu. Najua kuna ambao mnautegemea.
Ehe.
Lakini kwa kuwa umeniambia wa kwangu mimi binafsi,
Aha.
Mhm.
Aha.
basi mimi naupenda dunia duara, nikifa nitaumbwa tena.
Ehe.
Ya.
Yeah.
Dunia dunia.
Leo ni jana ya kesho.
Ya.
Na siku imekwisha, usiku mwema.
Usiku mwema.
Tuunganishie basi hapo.
Usiku mwema. Huyu alikuwa anajua, huyu alikuwa anajua utataja ile line. Ndio najimama lakini sio mamako.
Sio mamako.
By the way, ndo line yangu. Bana msikilizaji, pia unaweza ukatuma swali kwa Leo Mysterio ama RIYAMA kupitia 06777664 0677776644. Sali, una swali kwa Rio?
RIYAMA huwa anashiriki vipi wakati unaandaa ngoma? Yaani iwe nyumbani, yani popote pale.
Yeah, mke wangu amekuwa ni motivation kwa kiasi kikubwa sana kwenye fani yangu, kwa sababu by the way story aliyoitoa ya miaka 15
Mhm.
Yeah.
Mm.
ile ilikuwa ni first time.
Second time tunakutana,
Mhm.
Yeah.
aligundua mimi nina kipaji.
Okay.
Na yeye kipindi kile alikuwa na hustle, akaniambia unaimba vizuri, nitakusaidia.
Yeah.
Baada ya hapo vurugu mechi zikapita.
Hapo alikuwa kama anataka kuingia kama manager sasa.
Enzi hizo.
Enzi hizo, back in the days.
Back in the days.
Yeah.
Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa bwana, leo hii kweli ananisaidia kwa kuwa amekuwa yeye yuko front zaidi kwenye kazi zangu kama ambavyo mimi niko front zaidi kwenye zake.
Mhm. Yeah.
As you know, mimi ni meneja wake personal kabisa na yeye pia ni meneja wangu personal, kwa hiyo anahakikisha.
Yeah. Okay, safi.
Na ni mtu ambaye huaga pia ni mbishi kidogo kwenye kazi zangu, anasikiliza mstari baada ya mstari, anataka kuelewa kila kitu
Mm. Uh-huh.
Yeah.
Mhm.
na anaelewa zaidi ya wanavyoelewa wengine kwa mara ya kwanza kabla wengine hawajaelewa.
Hawajisikia.
Nimependa sana hiyo idea ya wewe kuwa manager wa Riyama na Riyama kuwa manager wa wewe. Ni kitu kizuri sana.
Yeah, ni kitu kizuri. Unajua tulivyokutana, tulikutanishwa na mapenzi, alafu baada ya mapenzi maisha yanabidi yaendelee.
Yeah. Okay.
Lakini katika maisha pia tukagundua kuna vitu viwili vitatu vya kuweka sawa, inabidi turudishane tena katika mstari kwa sababu vitu vingi vimetokea katika maisha yetu, afu tunataka kufanya maisha ya pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona kwa urahisi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye namfahamu vizuri yeye kuliko mtu mwingine wa nje atakayekuja kufanya kazi na mimi, na yeye ananifahamu mimi vizuri kuliko mtu wa nje. Kwa hiyo ndio maana tukajipa huo personal. Yeye ndo atasimamia time, atasimamia anavaa nini, atasimamia kila kitu as mimi ninavyofanya pia hata
Yeah. Yeah.
Mhm.
kwenye script zake. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tulipokutana, aliponiambia atanisaidia, sikutilia maanani sana.
Okay. Yeah.
Lakini tukaja tukakutana tena na nashukuru Mungu, ushiriki wake ndo unatufanya mpaka leo tumefika hapa.
Yeah. Okay, nikutajia jina la Mangwea unakumbuka nini? Kwa sababu alikuwa mshikaji wako sana.
Yeah, Mangwea ni brother, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Unakumbuka nini kutoka kwake? Amen.
Mangwea nishai kuendaga kwake, mara nyingi tulikuwa tunaenda, alikuwa Sinza kipindi fulani. Tukawa tunasikiliza sikiza nyimbo, unajua brother yule lazima na wewe ukikaa kidogo unamtafutia timing, unawasha simu yako asikie mistari na nini.
Okay.
Alichowahi kuniambia kikubwa, aliniambia kwamba wewe una kitu ndani yako, ila tatizo hii ni bongo, ila usijali tutafanya ngoma pamoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini Mwenyezi Mungu akamchukua kabla. Kwa hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini naamini pia yeye alinitabiri kama ambavyo alinitabiri mzee wangu.
God plan.
Mimi mzee wangu kabla hajafariki aliniambia, mwanangu nasikitika nitafariki, sikuoni kwenye TV.
Mm.
Kipindi hicho sina nyimbo wala sijui TV yenyewe nitaingiaje.
Mm.
Lakini aliniambiaga tu hivyo. So kila ambapo nilikuwa najaribu kukata tamaa au nafikiria kukata tamaa, ilikuwa pia hiyo inanipa motivation ya kusema kwamba mzee wangu mimi alinigundua au aliona kitu ndani yangu before anything.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo najaribu kuprove kile alichokiona kweli kipo, na nimegundua kweli kipo, kwa sababu kila siku ninavyozidi kwenda, hata kama sitaki kufanya mziki, mziki unarudi kufanya na mimi.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo najikuta tunaifanya mziki.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Okay. Hii ngoma, Riyama na Mahaba jamani.
It's okay. Yeah.
Mtaona by the way pia kupitia YouTube channel yetu Pro24 DJs, fanya kusubscribe. Hii ngoma imeguswa na producers wawili, Sijamoka pamoja na Dupi.
Yeah. Na Dupi.
Okay, kwa nini imekuwa hivi?
My man Dupi. Yeah, Dupi kama nilivyosema historia yetu ni washikaji wa kitambo sana na tumeanza wote.
Mhm.
Mimi nilikuwa naenda kwenye studio za watu sometimes vile naenda naangalia wanavyofanya, narudi naambia Dupi tunachelewa bwana, kuna kitu hiki na hiki wenzetu wanatumia na sisi tubadilishe.
Yeah.
Kuna wanafanyaga hivi na waona, kwa sababu na mimi sina idea na producer.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Dupi ni lazima asimamie project yangu yoyote hata kama sijafanya kwake.
Yeah.
Hilo swala lipo wazi kwa sababu lazima niipitishe tena kwake, ndugu yangu unaonaje hapa tumefikia wapi? Lakini Sijamoka ni mtu ambaye pia ni mshikaji wangu kitambo, tulitamani kufanya kazi kitambo tu, lakini maisha nayo yakawa hajatupa nafasi hiyo.
Okay.
So siku hiyo ambayo tulikutana tena, nikasikiza midundo yake mingine na yeye mwenyewe alikuwa yuko tayari kufanya kitu tofauti kwa sababu tulikuwa tumekaa na tuna muda huo.
Yeah.
Tukafanya, nikamwambia nataka unipigie beat ya design hiyo ambayo inasikika hapo.
Mhm.
Na yeye alifanya vizuri tu, lakini aliweka kama skeleton. Maproducer atakuwa ananielewa. Ni skeleton, unaonesha njia ya kitu kinachotaka kufanyika.
Yeah. Njia, yeah. Yeah.
Mwisho wa siku, siku ambayo tunatakiwa turekodi, maana nilifanyia kwa Dedi pale mshikaji wangu, kukawa hakuna umeme line ile, ikabidi tuhamishie kwa Dupi kwa sababu alipo Dupi nilipo mimi pia sio mbali, ni hood moja. Kule kulikuwa kuna umeme.
Okay.
Kwa hiyo tulipofika pale Sijamoka naye alikuwa ameridhishwa na kwamba ile project inahamia kwa Dupi, akambless Dupi naye kuongezea vya kwake na yeye ndo akamalizia mpaka mastering.
Okay. Nimeona pale SMS pale kuna mtu anasema Riyama namtakia maisha marefu sana. Huyu naye anasema anaitwa Mudi Bingwa. Anaheshimu sana mnavyosimamiana katika kazi. Brother, kazi nzuri.
Shukran sana.
Anakupongeza.
Shukran sana brother Mudi.
Yeah.
Huyu anasema ise kwanza ni kabisa naomba niwapongeze wote maana ni mara chache sana wapenzi kupeana support tena hasa wasanii Tony B Star wa baadaye.
Yeah.
Okay? Huyu anasema ndio jimama lakini sio mamako.
Shukran sana Tony.
Ametisha sana.
Kutoka Goms. Rio anasema Rio kwa nini umebadilisha jina?
Ya, sijabadilisha jina, lakini nilikuwa najaribu kutafuta jina ambalo litakuwa lina mzizi, lina maana, hata mtu akikuuliza kwa nini unaitwa hivyo uwe unalielewa.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini Leo ilikuwa inawapa watu sana shida. Si, of course sijaiacha, lakini nimejaribu kuwarahisishia kwa sababu bado ni jina langu Leo Mysterio TZ, Leo Mysterio 24/7, lakini nimeacha Mysterio kwa sababu watu wengi wanafananisha Leo na Leo.
Yeah. Yeah, na Leo, yeah.
Kwa hiyo mwingine atakuita Leo, mwingine atakuita Leo na nini.
Mwingine teta Leo, yeah.
Lakini Mysterio nadhani hiyo itakuwa iko vizuri kwao kwa sababu pia ni new era, kwa sababu toka nilikotokea mpaka sasa hivi nishajiita H Lee, nishajiita Work, nishajiita majina kibao.
Au sio? Yeah. Yeah. Sure.
Lakini hii imekuwa ni kama comeback yenye matunda mengi zaidi, yameonekana haraka.
Okay.
Kwa hiyo ningependa pia watu wanijue kupitia hapo kwa mzizi huo.
Okay. Nataka kufahamu Riyama dadangu. Ili swala la okay, tukirudi katika hii line ya sawa na jimama lakini sio mamako. Unaichukuliaje watu kusema wewe unamlea Leo, sijui vipi? Mimi wa ndani ninayefahamu najua wewe umlee Leo. Najua mnapambana wote ni wapambanaji katika maisha. Umeelewa vizuri?